Seneta wa KANU kutoka Pokot Magharibi Samuel Poghisio pamoja na seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata sasa ndiyo sura mpya ya Jubilee kwenye jumba la seneti baada ya kuteuliwa na maseneta wa chama cha Jubilee na KANU katika mkutano ulioongozwa na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi. Fatuma Dullo wa KANU naye akiteuliwa kama naibu wa kiongozi wa wengi kwenye seneti, huku seneta mteule Farhiya Alhaji akichaguliwa kama naibu kiranja. Taarifa kutoka ikulu ikisema Rais Uhuru Kenyatta ana imani nao na kuwa atafanya kazi nao. Ni matokeo yaliyopuziliwa na seneta Murkomen na Susan Kihika wakisema ni kinyume na sheria kwani hawakuitwa kwenye mkutano wa leo. Maseneta hao pia wakitia dosari idadi ya maseneta waliokuwa ikulu wakisema hawakufikia idadi inayotakikana ya kuwatoa kwenye nyadhifa zao, katika barua ambayo seneta Kihika amemwandikia spika wa seneti Ken Lusaka.
The purported argument that KANU would have participated within the precincts of the law, and particularly the Standing Order 19, in voting us out or a KANU member being voted to be a leader in Jubilee, that is preposterous, that is laughable, that is the biggest joke you can have in this part of the
Katika siku ya nipe nikupe kati ya ikulu na wandani wa Ruto, orodha ya ikulu ikionyesha idadi ya maseneta waliohudhuria kikao hicho kama 20, wawili wakiomba msamaha na maseneta wengine 17 wakisusia mkutano huo bila maombi. Seneta wa Meru Mithika Linturi akitupilia mbali madai ya ikulu.
And I also want to take the opportunity to thank the 22 senators who did not give in to the intimidation that has been going on this morning. We, like you heard, right now as we speak, they have choppers roaming in Hola, in Samburu, in Marsabit, and in Kilifi, trying to bring those senators so they can sign. And that is the reason. And I challenge you, that is the reason you have not seen a list of the purported 19 senators, because I've had their 19.
But I can assure you I didn't have an apology not to attend, because the agenda that was being discussed is not an agenda that I was sure of. It's not an agenda that I think was for the best interest of this country. It's not an agenda that is meant to unite this country together.
Kwenye barua yake kwa spika wa seneti Ken Lusaka, Seneta Kihika akiorodhesha majina ya maseneta 22 ambao hawakuhudhuria mkutano huo. Spika Lusaka anatarajiwa kutoa uamuzi wake hapo kesho baada ya kupokea uamuzi huo na dakika za mkutano wa leo. Apollo Kamau, K24 saa 1.